Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Yep. Ayo, ayo. Tata. Mama. Kupenda ni vitendo, si maneno maneno. Nakupa kitengo kwa kufika mwenendo, umeziba mapengo. Upendo upendo, e bwana wanazengo, anzeni vikao vya sendofi, maana we mrembo na kujuza mama, nashukuru umekuza chana chema pete na kutunza namba waja wote waburuza na umeshanizima.
Naam, kama unavyofahamu ni kwamba kwa sasa hivi watu wengi sana wako quarantine. Ni ile kinachosambaa zaidi sasa hivi ni ile kauli mbiu ambayo inasema kwamba stay home, stay safe. Hiyo ikimaanisha kwamba bwana, ukikaa nyumbani fuata taratibu za afya ili uwe salama zaidi. Kwa hiyo basi hicho ndicho ambacho kitu kinachoendelea, na ALIKIBA amefanya hivyo, ameimba kidogo akapela kwa ajili tu ya kuwaburudisha watu au mashabiki wake, kwa sababu kwa wakati huu hapa mgumu kama huu, kwa hiyo ni vizuri tu ukatulia nyumbani na ukaenjoy mziki mzuri kama hivyo na vitu vingine kama hivyo, inakuwa kidogo iko poa sana. So ni kwamba ALIKIBA bwana ndo hivyo alikuwa anaimba. Hebu dondosha maoni yako katika comment section, unazungumziaje uwezo wa ALIKIBA akiwa anaimba bila mixing, bila mixing, bila ku auto tune, bila chochote, yani hapo ilikuwa ni acapella, sauti yake kama ilivyo natural. Hebu dondosha maoni yako katika comment section, unaizungumziaje uwezo na sauti ya ALIKIBA? So hiyo ni video ambayo ye mwenyewe King Kiba ameposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anaimba pamoja na gitaa Kenny, huyo hapo Kenny gitaa namba 1, yeye ndiye alikuwa akimpigia gitaa na yeye akaimba wimbo wake mpya kabisa wa Dodo ambao ameimba na Hamisa, amemshirikisha Hamisa Mobetto kama video vixen katika wimbo huo. Watu ni wengi sana wamedondosha maoni yao katika comment section, kama huyo hapa Kenny yeye mwenyewe amekuja ameandika kwamba amekuja huyo Kenny mwenyewe ambaye alikuwa anapiga gitaa hapo pamoja na King Kiba amekuja aka comment baada ya King Kiba kuposti video hiyo, Kenny akaja akaandika kwamba karantini yetu na King. Na huyu hapo mwingine anaitwa Director Twin ameandika naelewa uwezo, unajua hadi unaharibu King, kali. Watu wengi sana wamekuja kucomment kama huyu hapa ama Ima namba 9 ameandika kwamba wakina Ima namba 9 wakina voice on top. Mtu huyu hapa amekuja kucomment hapa, kishabiki hapa ameandika voice on top. Wengine wamekuja tu kudondosha sifa kwake ALIKIBA, kama vile Safi 7003 yeye ameandika kwamba ye baba tisha sana. Wengine wamekuja wameandika pale hapa una balaa zito, ye baba. Watu wamekuja kiukweli wamemsifia sana King Kiba. Comment zimekuwa ni nyingi mno baada tu ya ALIKIBA kudondosha comment hiyo. Ni design kama vile watu wameenjoy sana mziki mzuri kutoka kwake King Kiba kwa muda huu hapa ambao watu wametulia majumbani kwao kwa ajili ya kujikua kuwa salama zaidi, kwa usalama zaidi. So that's it. Bwana, dondosha maoni yako na wewe pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Mimi naitwa Pablo Montana, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @drama_tz. That's it. Your boy is out.